Leo sitafumba macho. Hii orodha ya watendaji ambao wanakusanya alafu na hali ya udanganyifu kama mheshimiwa pale alivyokuwa anasema. Wewe unasema umekusanya milioni, una benki 500,000, kumbe umekusanya hata milioni 20, unakuja kubenki 200,000. Alafu mnatoa taarifa za uongo, wengine ni wasumbufu. Sasa hatua ya nidhamu ya kuwachukulia ikiwemo na kufukuzwa kazi kama mtu hauko mwadilifu, kwa leo sitaifanya, lakini nitaisoma orodha yangu iko hapa. Wale wasumbufu zaidi, yani hata ukimwita hivi ananidanganya mpaka na mwajiri, yani nimedanganywa mpaka nachanganyikiwa. Sasa hii orodha ninayo hapo na tutaifanyia kazi. Sasa hii ni mwanzo, kuna 10 wa mwanzo ndio wako hapa, watu 10 wa mwanzo lazima leo wataondoka na watu wa usalama wakapumzike kule, alafu akili zitakaa vizuri.
Mkikaa kwenye vijiji vyenu wanawaambia pesa ziko kwa mkurugenzi, mkienda pesa zile walishachukua. Sasa hili jambo tusilifanye. Hili linafanana na 100%. Hivi karibuni zilitolewa pesa za GP. GP nini zile? No, kuna pesa zimetolewa, sema vizuri. GPG. Shilingi ngapi zilitolewa kwa kile kijiji? 300,000. Zile 300,000 watendaji wameenda kugawana. Mfano hai ni kijiji cha Heza. Mimi ndio mwenyekiti, lazima niseme ukweli. Kijiji cha Heza, diwani sijakuuliza, nimekaa kimya na kuchunguza habari ya Heza. Mtendaji wa kijiji amekwenda kuandika mwitasari peke yake bila wajumbe wa serikali ya kijiji. Amekwenda kuchukua pesa zile pesa peke yake. Maana hapo pana forgery. Haikubaliki.